Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika safu ya mfululizo wa simulizi yetu hii pendwa. Tukiwa katika sehemu ya pili, basi tutaanzia pale tulipoishia na tutaendelea. Edgar akiyakodolea macho makalio makubwa ya mama mwenye nyumba wake, jinsi yalivyokuwa yakicheza kwa kutikisika, yakimaanisha kuwa licha ya ukubwa wake, lakini hayakuwa amevaa kitu ndani. Edgar alijisemea kwamba kuna watu wanafaidi, yani da. Hayo maneno aliyetoa Edgar baada ya kushuhudia mlango wa chumba cha mama mwenye nyumba ukifungwa. Taratibu akaenda chumbani kwake, alipofika akaanza kuwasha taa. Kijana Edgar akaweka begi lake kitandani na kuanza kuvua viatu na nguo zake zote, akaelekea bafuni, ni bafu lililokuwa ndani ya kile chumba. Dakika chache baadaye alikuwa ameshamaliza kuoga, akajiweka tayari na kujilaza kitandani kwake. Wakati anatafuta usingizi, mawazo yake yakamrudisha nusu saa iliyopita. Mida hiyo alikuwa bado chuoni akijisomea pamoja na wenzie. Huo ni utaratibu wao kujisomea usiku hapo chuoni, hasa baada ya wanafunzi wanaokaa karibu na eneo la chuo kama yeye, na sasa walikuwa wanakaribia kutawanyika, maana muda wa mwisho kuwepo eneo hilo ni saa 3:30 usiku. Edgar akiwa anajiandaa kuondoka, akawaona wanafunzi wenzie wanne, wawili wanawake na wawili wanaume na wawili wanawake, wakiwa wamejibanza kwenye kona moja ya darasa wakiwa wamezunguka kompyuta mmoja mpakato, yani laptop. Lakini licha ya kutokuwafahamu wale wenzie kutokana na ugeni wake pale chuoni, lakini akaona ni vyema akaenda kuangalia walichokuwa wakitazama wenzie, pengine ni somo ambalo linaweza likamsaidia katika masomo yake pale chuoni. Lakini aliposogelea akashuhudia mambo tofauti kabisa. Kioo cha kompyuta ile ndogo kilionyesha vijana wawili wa kike na wa kiume, Mwafrika na wa kike akiwa Mkorea, wakiwa wako utupu kabisa wakifanya michezo ya kimapenzi. Mara wachezeane sehemu hizi, mara wagusane huku, wakadiriki hata kufanya vitu vya ajabu na vitu vingine ambavyo hata kutamkika ni shida. Kiukweli Edgar katika maisha yake yote mpaka anatimiza miaka 24 na ukiwa ni mwaka wake wa mwisho wa masomo ya chuo, yaani degree ya kwanza ya sanaa na uandishi, hakuwahi kuona vitu kama vile, iwe kwenye video au moja kwa moja, yaani live. Kiukweli Edgar alijikuta akiganda na kushindwa kuondoka mahali pale, hasa baada ya kuona wenzie wakiwa katika utulivu kama wanamsikiliza mwalimu darasani vile. Huku macho yake yakishuhudia wapenzi wale kwenye video wakipeana mambo, hisia zilikolea kichwani mwake, akajikuta tu huku kwenye suruali kumeshaanza kufanya vitu vingine. Basi akajihisi aibu kidogo, akageuza macho na kuwatazama wale wenzie. Aliona wale wanaume walikuwa bize wakitazama ile video, lakini wale wanawake macho yao yaligongana na ya kwake yeye Edgar, huku yakionekana wazi macho ya mabinti wale warembo yakiwa yamelegea kwa kuzidiwa na hisia. Edgar alijikuta akishikwa na aibu zaidi, akaamua kuondoka zake mahali pale akisindikizwa na macho ya wale wanawake. Kwa hivyo njia nzima alitembea huku akiwa ametunatuna tu kwenye suruali yake. Kiukweli hakuwahi kuonja kabisa ladha ya wanawake yoyote toka amezaliwa, na hii ni sababu ya maisha aliyokuwa akiishi, maana toka chekechea alisoma shule za bweni na ni za kimishonari, yani kanisa Katoliki, huko mikoani Ruvuma hadi anamaliza kidato cha 6, na lengo la wazazi wake lilikuwa aje awe padri katika maisha yake. Waliamua hivyo ni baada ya kupata watoto 6, kwa hivyo watano akiwa ni wa kike na wa mwisho ambaye ni Edgar ndiye wa kiume, wakapanga awe padri. Lakini tofauti ikawa tofauti ikaja miezi michache iliyopita, ambapo Edgar akiwa anakaribia kumaliza chuo ya kupata degree yake ya sanaa na uandishi kwenye chuo cha seminari huko Peramiho Songea. Ilitokea siku moja wakina Edgar wakiwa kwenye mechi ambazo hufanyika mara kwa mara wakishindana na vyuo jirani. Edgar alipigana na kijana mmoja wa chuo cha ualimu aliyemshutumu kuvuruga mahusiano yake ya kimapenzi na aliyekuwa anasoma naye chuo hicho cha ualimu. Ni kweli yule binti alionyesha shobo sana kwa Edgar, kitu ambacho Edgar hakujua na wala hakuwaza. Kwa hivyo yule kijana alipoona shobo ya mpenzi wake imezidi zaidi kwa Edgar, akaamua kumvamia Edgar, lakini Edgar ambaye ni mtu wa mazoezi na mjuzi wa kupigana alimtandika sana yule mwalimu mtarajiwa ambaye alikuwa anasomea ualimu bado, na hiyo haikuwa na mahojiano.
Edgar alifukuzwa chuo na kuombewa nafasi ya kumaliza masomo yake kwenye chuo cha habari Kibamba, Dar es Salaam, akiwa amepewa kiasi kidogo cha fedha na wazazi wake kwa ajili ya matumizi na sehemu ya kukaa kwa miezi mitatu iliyobaki, maana ada ya chuo ililipiwa na kanisa la shirika lilokuwepo. Kiukweli hakuwa na mahusiano na binti huyo ambaye alikuwa anaitwa Happy aliyesababisha ugomvi, ila Happy ni moja kati ya mabinti wengi waliokuwa wanahitaji penzi la mseminari huyu. Ikafikia kipindi akaandika barua ya kumtaka kimapenzi Edgar, na hii ni baada ya kusikia kuwa wanakuja kucheza mpira na chuo chao. Lakini kwa bahati mbaya sana barua ile ilikamatwa na mpenzi wake ambaye alijawa na wivu na kwenda kumvamia Edgar. Lakini Edgar hakuwa mzembe, alimdhibiti na kumtandika kisawasawa. Edgar akiwa anatembea kuelekea kwenye makazi yake mapya tofauti na alivyozoea, alishtuka akipitwa na gari aina ya Nissan na kumwagiwa maji machafu. Baada ya hapo gari ile ikapotea kabisa pasipo kuangalia kilichotokea. Kwa hivyo tukio lile halikusaidia kupoteza mawazo yale ya Edgar ya kile alichokishuhudia kule chuoni, na alipofika nyumbani ndipo akakutana na Suzana akiwa na kile kinguo chake chepesi. Hapo ndipo mambo yalipozidi kuharibika na kuwa mabaya zaidi kwake. Edgar akiwa bado amejilaza kitandani, alijikuta anapambana na hisia za ajabu zilizomtuma kutafuta hata mwanamke mmoja wa kujaribu kufanya naye, maana hakuwa na namna nyingine, na kuhusu ndoto za upadri hakuwa nazo tena. Kilichobaki alijaribu kupata namna ambayo anaweza kupata kitu ambacho wengi wanaona ni kizuri na yeye amekuwa akikisikia miaka nenda rudi. Watu wengi wanakihangaikia, kina nini hiki? Pale chuo kuna wasichana wengi sana, lakini sina pesa za kutosha. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Edgar akifikiria kiasi cha fedha ambazo alizobaki nazo ni 100,000 tu, na kodi ya miezi mitatu ambayo ilibaki alipe kesho ni 60,000. Kwa hivyo atabaki na 40,000. Kwa hivyo ataishi vipi miezi mitatu iliyobakia kumalizia chuo? Maana hakuwa na uhakika wa kutumiwa fedha na wazazi wake. Hawakuwa na uwezo wa kifedha licha ya dada zake wanne kuolewa, lakini hawakuwa na msaada wowote kwake. Na hii ilikuwa ni kutokana na tabia za mashemeji zake, yani ni tabia zilizosababisha wazazi wake matumaini makubwa kwake, wakiamini kwamba yeye ndiye atakayekuja kuwakomboa kimaisha. Kikweli Edgar alikuwa na wakati mgumu sana siku ile. Lakini mpaka anapitiwa na usingizi, Edgar alikuwa bado suruali yake haijarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa upande wa Suzana pia haikuwa salama. Yeye aliwaza sana juu ya suruali ya Edgar jinsi ilivyokuwa imetuna pale na aliona kama ni tofauti na mzee Mashaka ambayo ni ya pekee aliyowahi kuishuhudia katika maisha yake. Pia kijana huyu mpangaji wake mpya alionekana ni mzuri sana na mwenye mwili wa kimazoezi. Hakujiuliza juu ya umri wake, maana yeye Suzana alikuwa na miaka 28. Licha ya kuwaza hayo muda mrefu. Unajua nini kiliendelea? Basi nikusihi tu mpenzi mtazamaji, usiache kusubscribe, like, share, comment. Endelea kufuatana na mimi ili kuweza kujua nini kinaendelea katika simulizi hii, na ili uweze kufuatana na mimi kwa uzuri, ndiyo maana na kusisitiza usiache kusubscribe. Edgar aliendelea kuanza, lakini mwisho wa siku akayakemea mapepo hayo ya matamanio, kwani alitambua uwepo wa mzee Mashaka. Huyu mwanamke aliyakemea hayo mapepo ya matamanio kwani alitambua uwepo wa mzee Mashaka. Na mzee Mashaka kama unavyojua ndio mwanaume aliyemuonesha njia ya mapenzi kwa mara ya kwanza, licha ya kuto kumfanya afurahie mapenzi kama ambavyo anasikia kutoka kwa rafiki zake. Lakini taratibu usingizi ulianza kumnyemelea, lakini kabla haujakolea alishtuliwa na mlio wa simu yake ya mkononi. Akatabasamu kidogo, maana alizani ni mpenzi wake mzee Mashaka, alitaka kumjulisha kuwa amefika salama. Lakini ilikuwa ni tofauti. Alipoitazama simu yake aliona ni Sofia. Akaipokea simu ile. Kwanza alikutana na sauti za kelele za watu zikiambatana na fujo ya mziki. Halo Suzi, halo, unanisikia? Ilikuwa ni sauti ya Sofia ikionyesha wazi alikuwa ameshakunywa pombe. Na kusikia wangu, lakini hapo mbona kuna kelele sana mwanangu? Poa basi ngoja nisogee pembeni. Sofia Mashaka kwa sasa alikuwa ni mwajiriwa Wizara ya Nishati na Madini, kitengo cha TANESCO tawi la Ubungo kama mhasibu mkuu.
Vipi hapo unanisikia vizuri sasa eh? Ya hapo nakusikia. Vipi Sophie, mbona usiku hivyo? Aliuliza Suzana kwa sauti ya usingizi. Usiku wakati wenzako ndo kwanza kumekucha. Vipi kesho unaenda kazini? Ah, mi kesho bwana nilitaka nipige simu tu kuwa naumwa. Vipi kuna mchongo? Aliuliza Suzana huku akijigeuza na kulalia tumbo, akiachia msambwanda wake ukiwa juu, ukionekana vyema kabisa. Tena mchongo wa maana, yani kuna jamaa wa tawi la Kinondoni wanataka twende tukawafanyie mishemishe ya fake account, wanakopeshwa milioni 80, afu ya kwetu inakopa milioni 20. Poa, nitakwenda mara moja alafu kisha nitaondoka, ila inabidi saa 2:30 wapo pale mpaka saa 4 tuwe tumefunga hiyo account. Aliongea Suzana kwa shauku sana, maana akoko kalikuwa ni kamchezo kao, yani pale mashirika ya kiserikali yanapotoa mikopo kwa wafanyakazi wao kupitia benki ya wananchi, wao huingiza mikataba ya wale wanaokopeshwa, kisha wanatengeneza fake account itakayopitisha fedha hizo, na baada ya kuchukua fedha hizo ile akaunti hufutwa mara moja na kupoteza kumbukumbu za mkopo huo, kwa hiyo deni kuwa hasara. Ah, basi poa, usijali wangu, yani kesho mapema sana. Wewe ukifika anza kuifungua akaunti, sisi tukifika tunamaliza na fedha inaingia. Baada ya kumaliza maongezi yao ndipo Suzana akaanza kutafuta usingizi. Wakati akihangaika kutafuta usingizi ndipo alipojikuta akimkumbuka mpangaji wake mpya, yule mwanafunzi wa chuo. Akakumbuka jinsi alivyoiona ile suruali yake ilivyotuna na kuonekana vyema kwenye suruali ya jinsi aliyokuwa amevaa kijana yule. Hapo alijikuta ameupeleka mkono wake wa kulia katika night dress yake ambayo alikuwa ameivaa kwa wakati ule. Hakudumu kwa mchezo ule, aliamua kufutilia mbali mawazo ya kijana yule, akipanga kesho yake kujaribu kufanya kila mbinu aliyowahi kuisikia au kuisoma kwenye majarida ili aweze kukata kiu yake na mzee Mashaka ambaye hakujua kule aliko anafanya nini. Saa 1 kasoro Suzana alikuwa nje ya mlango wa kina Edgar, mpangaji wake mpya. Kwa hivyo akagonga mlango wa chumba hiko, lengo likiwa ni kumjulisha kuwa hatakuwepo na kama alivyomwambia anaelekea kazini. Suzana aligonga mara mbili kabla ya kusikia sauti ya mpangaji wake ikiitikia, "Karibu, subiri nakuja." Na sekunde chache akashuhudia mlango ukifunguliwa na akatokea yule kijana mpangaji wake mpya akijitokeza huku kifua kikiwa wazi. Ni kifua kilichokuwa kimejengeka kiasi. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya mazoezi. Oh, karibu sana mama. Karibu sana, nimekuchelewesha eh? Sikujua kama ni wewe mama. Suzana ni kama alipigwa na butwaa la kisirisiri akikodolea macho kijana huyu ambaye usiku alitawala mawazo yake kwa kiasi kikubwa sana. Suzana akamtazama kijana huyu usoni na kwa bahati mbaya Edgar naye alikuwa ana usanifu uso mzuri sana wa mama mwenye nyumba wake, ambapo hapo sasa waligongana macho kwa macho, yani Susan akashusha macho yake chini kwa aibu. Tatizo ni pale aliposhusha macho yake chini, hapo sasa lilikuwa ni tatizo lingine, yani ilikuwa ni matatizo juu ya matatizo kwa Susan, maana alichokiona kilimfanya asisimke mwili wote, ni kama mjamzito ameona embe bichi vile. Suruali pensi aliyokuwa amevaa Edgar ilikuwa wakati huu imetuna tena kiasi cha kuinua kabisa ile bukta aliyokuwa ameivaa. Utazani mshika bendera. Utazani mshika bendera wa mpirani anaonesha offside. Samahani kwa kukuamsha maana aliongea Susan akiinua uso wake na kumtazama Edward, akakumbana na kifua chake kisha usoni, na kwa mara nyingine macho yao yakagongana tena, wakajikuta wakichekiana. Usijali mama, ni mimi mwenyewe ndio nimechelewa kuamka. Hayo yalikuwa ni maneno ya Edgar ambayo yalimfanya Suzana aweze kuendelea kumsikiliza kwa makini. Nini kitatokea basi? Usiache kuendelea kufuatana na sisi kwa kusubscribe channel hii. Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.